Habari ni wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Leo nataka nikupe sheria 8 za kuzingatia ili kuongeza thamani ya heshima yako. Usijibu message, yani back to back. Mtu akikutumia message ukamjibu, halafu akakutumia tena ukajibu, akatuma tena ukajibu, yaani kuchati na mtu kwa muda mrefu, tambua kwamba sio kwamba atakupenda kwa hicho unachokifanya, bali atakudharau na kukushusha thamani kuwa hauna kazi za kufanya. Fanya kile ambacho wewe unaamini ni sahihi. Jifunze kuamini kile ambacho kiko kwenye fikra zako ambacho unaona ni sahihi kufanya. Watu wana tabia ya kuwathamini watu na kuwaheshimu watu ambao wanaonekana wenye misimamo. Kama wewe ni mtu wa kufuata kila ambacho unachoambiwa na wengine, utadharaulika sana tena milele. Usimpige mtu simu zaidi ya mara mbili. Yaani usikae kumpigia mtu simu mara mbili mbili. Hii haipendezi. Kama mtu asipopokea simu yako, basi yuko mbali na simu au hawezi kupokea simu yako kwa wakati. Kuendelea kumpigia mtu huyo ni kushusha thamani yako. Muache kwa muda, atakapokuta miss call zako atakutafuta. Asipokutafuta basi tambua hauna thamani yoyote kwake. Jitahidi kupandisha ili siku nyingine asiache kupokea simu yako kwa makusudi, bali yeye achangie kukutafuta. Punguza kuongea sana na chagua vitu vya kuongea. Usiongee sana hovyo hovyo. Jenga tabia ya utulivu, kusikiliza wengine wanapozungumza. Ili utakaposimama kuongea, ongea vitu vyenye hoja ambavyo vitamfanya kila mtu akupigie makofi ya kukuheshimu. Watu wengi wanaongea sana hovyo hovyo, mara nyingi wanadharaulika na wanadamu wanaowazunguka. Usiache kumshukuru yeyote yule aliyekufanyia jambo jema kwenye maisha yako. Hii itakusaidia thamani na heshima yako kuongezeka, kwa sababu sifa zako za kukumbuka waliokuthamini huko nyuma zitasambaa kila mahali siku zote, kizuri chajiuza. Hakikisha unakuwa na vyanzo vya mapato vingi kadiri uwezavyo. Hii itakusaidia uwe na msingi imara ya kiuchumi wa kifedha, kwa sababu binadamu ana tabia ya kuheshimu mwenye fedha. Ukiwa nazo, nawe pia utaheshimiwa. Hakikisha hauruhusu yeyote yule kujua mipango yako au kitu ambacho unapanga kukifanya. Hii itawafanya maadui zako wakuogope, kwa sababu watakosa namna ya kugusa. Heshima yako itakuwa kubwa. Usijenge urafiki na mtu kupita kiasi. Jenga urafiki muhimu kwa mtu ambaye wana faida kwako tu. Lakini pia hata urafiki huo ambao ni wa malengo muhimu, mahusiano, biashara au imani, haupaswi kuvuka mipaka na kugeuka sumu. Kila kitu kinapaswa kuwa na kiasi kwa kiasi, ila maisha yako yawe mazuri. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki sana, na usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza zaidi. Leo nilikuwa nakupa tu kichwa cha habari kisemacho sheria 8 za kuzingatia ili kuongeza thamani ya maisha yako. Asante, karibu tena.